Karibu katika channel yetu ya Nuru ya Maisha, karibu katika kipindi cha Dondoo za Afya. Uko na mimi Happy Daniel, afisa lishe kutokea Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Karibu tujifunze mengi kuhusiana na afya zetu ili tuweze kuimarisha na kuzijenga afya zetu na kuelezana masuala msingi ya kuhusu lishe. Karibu. Leo tuko na mada ambayo inasema lishe bora na mtindo bora kwa vijana rika balehe. Vijana hawa wa rika balehe ndio vijana wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 19. Hapa ndani ya kipindi hiki kunakuwa na mabadiliko makubwa na kunakuwa na ukuaji wa kasi sana, kwa sababu ndipo kipindi ambapo mwanadamu sasa anabadilika, anatoka kutoka kwenye zile utoto kuelekea utu uzima. Kwa hiyo maanake ni transition stage, anatoka kwenye hatua zile za utoto na kuelekea hatua za utu uzima. Kwa hiyo hapo kutakuwa na ukuaji wa kasi, kuna mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kisaikolojia na kihisia, na mabadiliko ya kufanya maamuzi na machaguzi, yote yanatokea kipindi hiki cha umri wa rika balehe. Sasa kijana huyu wa rika balehe, mfano kwa upande wa wasichana, ni kipindi ambacho pia anaweza akapoteza damu wakati wa hedhi. Kwa hiyo pia ule akiwa na ulaji duni, alafu bado anapoteza damu wakati wa hedhi, anapoteza hiyo madini chuma, anapoteza na asidi ya folic, inaweza kumpelekea akawa na afya duni endapo hatakuwa na lishe iliyo bora, lakini pia hatakuwa na mtindo bora wa maisha. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuihamasisha jamii kwa habari ya kuzingatia lishe bora, lakini pia kuzingatia mtindo bora wa maisha haswa haswa kwa hawa vijana wa rika balehe. Kwa nini tunaielekeza nguvu kwa hawa vijana wa rika balehe? Ni kwa sababu kuna ongezeko la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza, na yote hii inaweza ikawa pia chanzo chake ni kutokana na ulaji usiofaa, lakini pia na mtindo mbovu wa maisha. Kwa hiyo kama tutaongeza nguvu kwa hawa vijana rika balehe, kuelekeza, kuelimisha, kuhamasisha na kuwasisitiza, basi tunaweza tukawa na jamii au tukawa na taifa ambalo litakuwa na afya bora, kwa sababu tayari tulishawekeza nguvu kwa hawa vijana wa rika balehe, maana tunaamini wanakuwa. Kwa hiyo mabadiliko yanatakiwa yaanzie kwao, ndipo tuendelee kuwa na vizazi vyenye afya. Ndani ya kipindi hiki cha umri huu wa rika balehe, kama nilivyosema kwamba mwili uko katika mabadiliko, kuna ukuaji wa kasi, basi pia kijana pia anahitaji, yani kunakuwa na ongezeko la uhitaji wa nishati lishe, lakini na virutubisho vingine vingi mwilini kwa sababu ya kusaidia sasa kwenye kujenga mwili, lakini pia pamoja na hizi hatua zote za mabadiliko na ukuaji. Kuna athari mbalimbali za kuwa na lishe duni au mtindo mbovu wa maisha kwa huyu kijana rika balehe. Utapiamlo katika kipindi hiki cha umri wa kijana rika balehe unaweza ukaathiri kule kukomaa na kukua kwa via vya uzazi, lakini vile vile ulaji usiofaa unaweza ukampelekea, au lishe duni inaweza kumpelekea huyu kijana rika balehe akawa na magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza, akawa na uzito uliozidi, akawa na maumbile ambayo yasiyofaa ikiwemo kiriba tumbo, na matokeo yake pia athari za haya magonjwa sugu yanaweza zikawa huko uzeeni, lakini anaweza akayapata pia sasa. Yote yanatokana na hiyo mtindo mbovu wa maisha, lakini pamoja na lishe duni. Kwa hiyo hawa vijana rika balehe wako na uwezo wa kufanya maamuzi, wako na uwezo wa kuamua na kufanya machaguzi ya yale wanaotaka. Kwanza ni wanakuwa ni wako katika kipindi ambapo wako katika masomo, lakini pia ukiachilia mbali katika masomo, wako wana marafiki, wako wanajihusisha kwenye jamii, kwenye vikundi vya michezo. Kwa hiyo ulaji wao unaweza ukaathirika endapo kama hakutakuwa na usimamizi na uangalizi mzuri wa wazazi au walezi na jamii nzima kwa ujumla, kama tusiposimamia hawa vijana rika balehe, kwa sababu unaweza ukakuta wakawa wanatumia asusa ambazo sio nzuri kiafya, aidha zenye sukari nyingi ama zenye chumvi nyingi ambazo hazina umuhimu ndani ya mwili katika kuchangia afya kwa mwanadamu. Ukiachilia mbali asusa zenye sukari nyingi, unaweza kuwa unatumia vyakula vyenye kusindikwa kupitiliza ambavyo vinaweza kumpelekea akapata uzito wa kupitiliza na kupelekea kupata magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Lakini ndani ya kipindi hiki hawa vijana wanaweza kukumbana na ushawishi, wakakutana na hizi peer groups, wakakutana na hizi influencers, wakajiunga kwenye makundi ambayo yasio, alafu wanaweza wakajikita kwenye utumiaji wa bidhaa zinazotokana na tumbaku, ikawemo hizo bidhaa zinazotokana na tumbaku, wakaweza wakajikita kwenye matumizi ya bangi au sigara, lakini hata utumiaji wa vilevi.
na pombe, kwa sababu ni kipindi wako kwenye udadisi, wanachunguza, wanajaribu vitu. Kwa hiyo endapo wakajikuta wameingia kwenye kundi lisilofaa, basi wanaweza wakashawishika wakawa na mtindo mbovu wa maisha. Lakini pia wanaweza wakawa wana tabia bwete, hawajishughulishi, hawafanyi kazi za kushughulisha mwili, matokeo yake wanakuwa na uzito uliokithiri, matokeo yake uzito ukizidi, matokeo yake anakuja anapata magonjwa msugu yasiyo kuambukiza na ambayo ni magumu na matibabu yake ni gharama, inaenda kumwathiri mwenyewe kiafya, kwa sababu kama anakula hazingatii lishe bora, hapati mlo kamili, bado yuko na tabia bwete, hafanyi kazi zote za kushughulisha mwili, tunategemea kwamba kijana huyo atakuwa na hatari kubwa kwenye afya yake. Sasa nini kifanyike? Ni huyu kijana wa rika balehe, kama nilivyosema hapo awali, kulingana na ile mabadiliko na ukuaji wake wa kasi, mwili wake unakuwa una ongezeko la uhitaji wa nishati lishe na virutubishi vingi mbalimbali. Kwa hiyo huyu kijana anatakiwa apate mlo kamili kwa kutoka kwenye makundi 6 ya vyakula, ale vyakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi 6 ya vyakula, lakini kwa uwiano unaofaa. Lakini kwa habari ya machaguzi, usimamizi wa ulaji, basi wazazi na walezi tuna jukumu la kuwasimamia hawa kwa kuhakikisha wanapata mlo kamili. Wanapokuwa shuleni, kuna huduma za vyakula mashuleni, basi wasimamiwa wapate chakula ili kiweze kuwasaidia pia hata katika uwezo wa kiakili na uwezo wa kufanya vizuri darasani, uwezo wa kufanya vizuri kwenye masomo yao na kujenga hoja na kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini ukiachilia mbali wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa pia majumbani na usimamizi, sasa huu mtindo bora wa maisha ni muhimu kwa hawa vijana rika balehe. Kwa hiyo nini kifanyike? Hawa vijana rika balehe tuwahamasishe kufanya mazoezi walau nusu saa kwa siku, au kushughulisha mwili kwa kufanya kazi nyepesi na kazi za aina mbalimbali nzito. Kwa sababu ukiwa na tabia bwete, yani hizi sedentary lifestyle, yani kwamba hakuna muda mwingi umekaa, akiwa darasani muda mwingi ameutumia kukaa darasani, anarudi nyumbani hafanyi kazi yoyote, aya weekend inaisha hakuna anachokishughulika, mwili hauwezi kuwa na afya kwa sababu hakuna activation yoyote. Kwa hiyo huyu kijana anatakiwa awe na muda wa kufanya mazoezi kila siku, walau hata anaweza akafanya mazoezi mepesi, kutembea, kuruka kamba, kukimbia, vyote hivyo ili mradi mwili uweze kupata kuimarika siku hata siku. Lakini vile vile sasa usimamizi na kuihamasisha jamii kwa habari ya kuwasaidia hawa vijana rika balehe ili wasiweze kushawishika au kutumia bidhaa zinazotokana na tumbaku, wakatumia vilevi, sigara na pombe, kwani vina hatari kubwa kwenye maisha yao. Vinaweza vikawaletea magonjwa ya mishipa ya moyo, vikawaletea magonjwa ya sukari, vikawaletea magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya shinikizo la juu la damu ambayo yanaweza yakawaleta athari kwa sasa, lakini pia yanaweza yakawafanya waathirike wakati wa kipindi cha uzee. Na kama inavyoonekana kuna ongezeko la vijana ambao wamekuwa na magonjwa ya moyo. Yote ya pia pamoja ni matumizi ya vinywaji kama vya energy drinks na vinywaji vingine vyenye caffeine na vilevi kupitiliza, kwani vinywaji hivi sasa vinaenda kuathiri mfumo wa utendaji kazi mwilini na matokeo yake kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo ili ongezeko la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza ili lisiendelee kuwa tishio au tatizo ndani ya jamii yetu, basi ni kuzidi kuongeza nguvu katika kuhamasisha na kutoa elimu kwa vijana rika balehe. Lakini wazazi tuwasimamie wanapokula vyakula, wale haya makundi 6 ya vyakula haya muhimu wayapate, wapate mlo kamili. Lakini tunapowapa hela za shule, basi tujitahidi kuhakikisha kwamba zile hela zinatumika kwa habari ya kupata huduma za chakula mashuleni na sio katika manunuzi ya asusa ambazo hazina faida ndani ya miili yao. Vijana ni tunu na vijana hawa ndio chachu ya mabadiliko. Tunaweza tukawatunza, tukawathamini, lakini tukawarithisha afya bora. Kwa hivyo tuzingatie katika kuwekeza na kutoa elimu, kuhamasisha, kuwapa motisha, lakini pia kuwasaidia katika kufanya machaguzi sahihi ili waweze kuwa na afya iliyo bora kwa jamii zenye afya bora. Karibu tena siku nyingine, utakuwa nami Happy Daniel.